Mbeya Kwanza wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 59. Wana nafasi ya kucheza playoff na timu zinazotoka ligi kuu soka Tanzania bara, na timu ambazo ziko kwenye nafasi ya kucheza playoff mpaka sasa ni JKT pamoja na Mashujaa. Kwa performance ya timu hizi ambazo zinacheza ligi kuu kukutana na Mbeya Kwanza, kuna uwezekano wa kutoboa katika playoff na kwenda kushiriki ligi kuu soka msimu ujao?
Uwezekano upo kwa sababu na ndio maana wako nafasi hizo kutokana na performance zao sio mzuri, na alafu tunamuona Mbeya Kwanza jinsi anavyocheza. Unaona anacheza vizuri, anapambana. Yaani bila shaka kucheza ligi kuu anatamani iwe na isiwe. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa hilo. Sisi wanamtwara tunamsupport Mbeya Kwanza na tunamuona uwezo wake. Tuna imani hata akicheza playoff anaweza kupanda kuna ligi kuu.
Timu zinazotoka ligi kuu zina experience kubwa, lakini ijapo hata Mbeya Kwanza walishai kushiriki ligi kuu na baadaye kushuka daraja.
Mbeya Kwanza sio mgeni kwenye ligi kuu kwa sababu alishacheza kule, ametoka kule, ana uzoefu pia. Na ametoka kule sio kinyonge hivyo. Nadhani nyinyi wenyewe mnaona jinsi anavyopambana. Na afu ukiangalia zile timu ambazo ziko chini, yani ambazo tunaweza tukacheza playoff na Mbeya Kwanza. Kiuhalisia tu inaonekana Mbeya Kwanza anatoboa kabisa. Mimi naamini hivyo.
Mchezo leo wanacheza na Green Warriors. Pengine unatamani kuona kitu gani hasa kutoka kwa mwalimu Michael Mnyali na Mbeya Kwanza?
Mwalimu namwamini kwa kila anachokifanya. Mechi zake zote sisi tumezifuatilia kwa sababu tunaona mimi niko kitaba. Unaona bwana, game likianza lazima nizame ndani pale. Naona mimi mwalimu namwamini sana na mimi atakachokifanya kitakuwa bora zaidi kwa sababu anatamani apate hizi pointi 3.
Wanacheza na timu ambayo iko nafasi mbaya, Green Warriors wana alama 29 tu mpaka sasa. Hizi timu zina kawaida ya kukamia. Nadhani tahadhari gani hasa mwalimu anaweza kuingia nayo katika huu mchezo na kupata alama tatu muhimu kabisa?
Kitakachotokea pale ni uwezo ambao ndo utakaoamua kiukweli, kwa sababu yeye atakamia, atafanya nini, lakini hawezi, yani yule itakuwa, yani atalazimishwa kifupi. Hawezi kukubali sijui kwamba bana mimi nifungwe na nini, atapambana kwa ajili ashinde kulinda heshima, lakini Mbeya Kwanza ana jambo lake, analitaka ligi kuu. Yaani iwe na isiwe kabisa. Mimi naamini sana, yani naiamini sana timu yetu ambayo tunaisupport.
Unadhani ni kipi ambacho kimesababisha msimu huu kwenye NBC Championship League wameshindwa kutoa ubingwa wa NBC Championship League Mbeya Kwanza, na mpaka sasa hali inaonekana kuwa hivyo, ambaye ana nafasi kubwa na nafasi nzuri ni Ken Gold?
Ni ubora. Ken Gold ni wako bora sana. Wako bora sana tu. Hilo halipingiki, nafahamika. Lakini sisi lengo letu kubwa au lengo la mwalimu, mimi naona sio kuwa nafasi ya kwanza. Lengo lake kubwa ni kwenda ligi kuu.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.